Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada na maombi kabla ya kwenda kulala yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na nitasoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili, ndio utakaoongoza maombi yetu siku ya leo. Maandiko yanasema, Bwana, watesi wangu wamezidi kuwa wengi, ni wengi wanaonishambulia, ni wengi wanaoiambia nafsi yangu, hana wokovu huyu kwa Mungu. Hana wokovu huyu kwa Mungu. Mstari wa 3 anasema, na wewe Bwana u ngao yangu pande zote, utukufu wangu na mwinua kichwa changu. Kwa sauti yangu namwita Bwana, naye aniitikia toka mlima wake mtakatifu. Nalijilaza nikalala usingizi, nikaamka, kwa kuwa Bwana ananitegemeza. Kwa kuwa Bwana ananitegemeza. Sitayaogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu pande zote. Bwana, uinuke Mungu wangu uniokoe, maana umewapiga taya adui zangu wote, umewavunja meno wasio haki, umewavunja meno wasio haki. Wokovu una Bwana, baraka yako na iwe juu ya watu wako, baraka yako na iwe juu ya watu wako. Tunaona maandiko yanaeleza kwa habari ya mtesi ambaye anayeweza kukunyima usingizi. Mtesi ni nani? Ni Lucifer na malaika zake wote na mapepo, pamoja na watu wanaotumika na mapepo kukutesa, wanaitwa watesi. Lakini tunaona mtesi anavyotambulishwa ya kwamba lengo ni kutaka kukuonyesha kwamba huna wokovu kwa Bwana, lakini Bwana anadhihirika yeye mwenyewe, anasema ya kwamba yeye ni ngao yako na ni kigao chako, ama ni ngao yako pande zote. Kwa hiyo tunaona Mungu ndo atakayetufanya tunapojilaza kulala usingizi mzuri, tukaamka na tukawa na nguvu tena kuendelea na mambo mengine. Lakini mtesi wetu lazima anyamazwe kimya, anyamazishwe kimya leo. Adui anapotambulishwa kama mtesi, mtesi anapita kwenye mifumo ya kawaida kabisa, ile mifumo ambayo wewe unaipitia. Unaweza kukuta kanisa, kazini kwako kuna baadhi ya watu wamegeuka kuwa watesi wako. Ni mifumo ya kawaida. Unaweza kukuta kwenye biashara zako, kwenye mifumo ya biashara yako wamenyanyuka watesi. Watesi wanapita kwenye mifumo ya kawaida. Lakini pia watu nao wajua na wasiowajua wanaweza wakawa watesi kwako. Watu ambao watatumika na nguvu za giza kukuloga, kukufanya uwe na hali ya kukosa amani, kukufanya uwe na pressure, kukufanya usiwe na furaha. Wote hao ni watesi, lakini msaada wetu uko katika Bwana. Yeye Bwana peke yake, wokovu una Bwana. Kwa hiyo Mungu anasema mwishoni kabisa tunapoyasoma maandiko yake, baraka yako na iwe juu ya watu wako. Na ndio tunachoenda kukiomba usiku wa leo unapoenda kulala, baraka za Bwana ziwe pamoja na wewe, na mtesi asipate nafasi. Ulale usingizi mzuri, adui asikuonee, nguvu za giza zisikuonee, uchawi usikuonee, madhabahu za giza zisikuonee. Tunavyoongea tunaenda kuziharibu, na ninavyoongea sasa hivi madhabahu za giza zinaharibika kwako. Ile tu mpaka umeweza kusikiliza tayari umeshamshinda shetani. Ile tu mpaka umeweza kuisikiliza ibada hii tayari we ni mshindi. Adui hatapata nafasi tena, kwa sababu adui huwa anazuia watu wasisikilize ibada. Lakini mradi Bwana amekupa nafasi ya kuweza kuzisikiliza hizi ibada, wewe ni mshindi, na usiku wa leo utakuwa ni usiku wa ushindi kwako. Adui kama alikuja na mbegu za uharibifu, hakuna mbegu ya uharibifu itakayopandwa kwako. Na zile ambazo adui alizipanda kuweka hofu kwenye maisha yako, nitazing'oa dakika chache zijazo kwa maombi katika jina la Yesu. Na mara baada ya maombi hayo, kila mbegu ya adui iliyopandwa juu ya maisha yako itakuwa imeng'olewa, na utaanza kuishi maisha ya raha, ya furaha katika nchi ya walio hai. Nataka twende mbele za Bwana tuombe.
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru sana kwa ajili ya siku ya leo ambayo imekuwa ni njema kwetu. Tunakushukuru kwa ajili ya mfungo unaoendelea na kushukuru sasa kwa kuwa tayari ni jioni, usiku, watu wako wanaenda kulala, lakini msaada wetu wa ulinzi, uponyaji, afya, uzima vyatoka kwako. Mtesi wetu anaponyanyuka, we Bwana ndio kimbilio letu. Asante kwa neema ya ajabu unayoachilia watoto wako wanapoenda kulala. Mungu uliye hai, naomba nguvu zako ziambatane na watoto wako, kawalinde na kuwatetea wewe, wapiganiwe na wewe, walindwe na wewe katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na nguvu zote za giza, Lucifer na malaika zake, roho chafu zitendazo kazi, mapepo ya kila aina, kila uharibifu unaonyanyuliwa na mapepo ninauangusha katika jina la Yesu. Ninaharibu nguvu za giza zinazonyanyuka kuleta mateso kwenye maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaenda kinyume na giza lote katika ulimwengu wa roho. Ninalibatilisha na wabatilisha na watu wanaotumika na Lucifer na malaika zake, watu wanaotumika kufanya uharibifu, waganga wa kienyeji, wachawi wa kila aina, maambilizio ya kichawi ya kila aina juu ya mtoto wako huyu. Mungu uliye hai, ninayabatilisha wakati huu. Yote yaliyopandwa katika giza, mtoto wako yamkini haelewi kinachoendelea katika giza, haielewi baadaye yake itakuwaje, lakini tunategua mitego ya sasa, tunategua na mitego ya baadaye kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tukitangaza afya juu ya maisha yako, natangaza afya unapoenda kulala, ninatangaza iwe afya kwako. Uonevu wa nguvu za giza wa magonjwa usiku hautafanikiwa kwa jina la Yesu. Natangaza amani kwako, kakae na kulala kwa amani na kuamka kwa amani. Ninakemea mauti katika jina la Yesu, haitakukuta wala haitasogelea nyumba yako kwa jina la Yesu. Ninaenda kinyume na malango yote ya giza yanayofunguka kuleta mateso. Kila malango ya kuzimu ninayafunga katika jina la Yesu, hayatafunguka kwako kwa jina la Yesu. Ninatangaza na iwe neema na iwe nuru unapoenda kulala, ukalale usingizi mzuri, ukalale kama mtoto mchanga, ukalale pasipo kusumbuliwa, giza halitakuona. Ninakuficha wewe na familia yako na nyumba yako kwenye damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Ninakuficha katika uwepo wa Mungu katika jina la Yesu. Ninakuficha leo, usiku wa leo, ninakuficha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa neema na rehema, sifa na heshima ni vya kwako katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Utalala usingizi mzuri, usiogope. Hakuna cha kukuogopesha. Utalala usingizi mzuri kabisa na hakuna cha kukuogopesha katika jina la Yesu. Giza lote lililojipanga juu yako litaaibika leo. Uharibifu wote uliopangwa juu yako leo utaaibika. Hautafanikiwa huo uharibifu, utaaibika dhahiri, na wewe ni salama. Kuna kitu lazima ukielewe unavyoomba namna hii katika ulimwengu wa roho, tayari usha disturb ratiba zote za giza, tayari ushaharibu mipango ya giza. Kwa wewe ni mshindi unapoisikiliza ibada hii kabla ya kwenda kulala. Mungu wangu akupe neema na ushindi zaidi, na unaweza ukashika sadaka yako kwa imani. Shika sadaka yako kwa imani, ukamwambie Mungu, sadaka hii ni ya ulinzi wangu napoenda kulala mimi na familia yangu. Liwalo pando lolote adui alitaka kuliweka usiku wa leo, sadaka hii ikapiga kelele, sadaka hii ikanene yaliyo mema. Nilale usingizi mzuri wa maono, usingizi wenye ndoto za maono, na usingizi usiokuwa na ndoto za uharibifu katika jina la Yesu. Hiyo sadaka itaenda kupiga kelele sana. Mungu wangu akubariki. Basi utaiachilia sadaka yako ya kabla ya kwenda kulala, utaiachilia kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.